Kwenye hichi kipindi cha miaka 7, vitu gani ambavyo ukiviangalia unaona this was very big mistake na ningepata nafasi ya kuvicorrect nisingevifanya?
Katika moja ya barriers au vikwazo ambavyo vimefanya mimi nilikuwa nisione mafanikio yoyote ni ile self image ya issue ya hela inapokuja katikati. Yaani hela mimi nilikuwa naichukuliaje? Nina mwaka mzima sikuwahi kutengeneza profit, lakini sikuchoma account.
Mwaka mzima bila profit, lakini kila siku unaamka, unafanya analysis, unaenda kuplace order. Kila siku unaamka, unafanya uchambuzi, unaenda kwenye vitu vingine. In few sentence, describe ni namna gani unafanya uchambuzi wako.
Umemaliza chuo, si ndio? Lakini unamaliza chuo unategemea hapo hapo upate kazi ambayo itakulipa milioni 1, milioni 2.
Kuna pesa fulani hivi za trading zinakuwaga ni tamu sana, afu unakuta mtu unazipata mwanzoni. Hello, karibu kwenye season 2 ya Let's Impact Millions podcast. Episode hii tuko na very very special guest, our brother Emmanuel aka Mr. Traveler. Karibu sana brother. Karibu sana. Tumekuwa pamoja kwa muda mrefu kwenye community na naamini watu wengi hapa itakuwa sio mara ya kwanza kukuona, lakini ningependa uweze kujitambulisha na watu waweze kujua kwamba bana huyu mtu alianzia wapi, sasa hivi yuko wapi. Yes.
Okay, mimi naitwa Emmanuel Salema, ila kwa most of the community wananijua kama Mr. Traveler. Nimekuwa na intelligence tokea mwaka jana, mwezi wa 10. Sasa hivi ninafikisha kama mwaka na miezi 2. Na lakini kwa upande wa forex nina kama miaka 7, experience ya miaka 7. Kwa hiyo ukiangalia experience na intelligence ni vitu viwili tofauti, kwamba the experience haimaanishi kwamba ndo nimepata mafanikio, lakini kwa muda mfupi ambao nimekuwa na intelligence nimeweza kuona mafanikio ya kitofauti, kiafya, kifikra, kielimu, kibiashara. Vipande vyote naweza nikavielezea na kuweza kuvigusia, lakini nadhani nisije nikatoa utamu wote kwa sasa, labda tuendelee kuzungumza mimi na kaka tu hapa.
Ndio. Umeelezea hapo miaka 7. Kwa hiyo miaka 5 yote ambayo ulikuwa uko nje ya intelligence, experience ilikuwa vipi? Na pia ni tuanzie kwanza hapo kwenye like experience ilikuwa vipi na kitu gani kilikudrive mpaka ukaweza kuingia kwenye forex trading?
Kiuhalisia nikiangalia kitu ambacho ilikuwa kinidrive mimi ni ile haja ya kuweza kutengeneza extra income, kwamba niwe na extra income ambayo itanitoa mimi kwenye sehemu ambayo niliopo mpaka kupeleka level nyingine. Nikijaribu kuangalia biashara za hizi za physical za kawaida, nisome nipate elimu niweze kuikuwa niajiriwe nilipe mshahara kila siku, vikawa vinaniuliza maswali mengi sana mpaka mimi mwenyewe ni university dropout ukweli. Na mimi ni dropout baada ya kukutana na vitu vya online. Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni mambo ya Bitcoin na vitu vingine vilifanya mimi nikajua Forex 2017. Baada ya pale ndo nikaanza kujifunza Forex kwa kusoma vitabu, kwa vitu vingine tofauti tofauti kama personal knowledge mimi mwenyewe kama mimi, lakini sikupata mtu sahihi wa kuweza kunifundisha Forex kwa muda mrefu sana. Na maana imechukua muda mrefu sana mimi kuweza kufikia ninakotaka kufika.
Hichi kipindi cha miaka 5 ulikuwa una deposit haupati matokeo, una deposit au ulikuwa unachukua like mwaka mzima labda unajifunza tu au ilikuwaje?
Kwa mimi naweza nikasema ni kwamba nina experience na baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya deposit na kuendelea kusoma, kudeposit na kuchoma, kudeposit na kuchoma. Kwa mimi nikajua kwamba nachokilaki ni sio hela, ni knowledge. Kwa hiyo nikaanza kuseek knowledge kwanza, nikijua hela itakuja tu. Kwa hiyo kwa muda wote mwingi nilikuwa nautumia sana sana ni kuseek knowledge kwanza, the right knowledge ambayo nilikuwa natamani niipate. Then ndo nikishapata the right knowledge niweze kufanya depositing.
Okay.
Ndio.
Ulikuwa unatumia kipimo gani sasa kuweza kupima kwamba nikipata knowledge hii ni the right one? Kwa sababu mimi kwa experience yangu watu wengi wanakutana na mtu anawafundisha, mtu unahisi kwamba okay, hiki nilichokipata hapa ndo kila kitu, lakini siku akizidi kuexplore zaidi anakutana na kwamba kumbe kile nilichokuwa nakijua ni kitu kidogo sana. Wewe ulikuwa na kipimo gani cha kuona kwamba okay, this is the right knowledge ambayo nilikuwa mi naitafuta?
Kwa upande wangu nilikuwa nachokiangalia sana sana ni kitu ambacho kinaendana na mimi. Kwamba kwa maisha nilikuwa nataka mimi, nilikuwa sitaki kuwa slave kwenye chart au kuwa mtu mrefu sana, muda mrefu sana kwenye chart.
Lakini kila knowledge nilikuwa nikizi attain zilikuwa zinanifanya mimi kwamba muda mwingi sana natumia kwenye chart kuliko kufanya vitu vingine au kuwa na muda tofauti. Ndio vilikuwa inafanya mimi kwanza na measure kwamba hiyo ndo nani yangu ya kwanza kuangalia kama knowledge ni yanifaa au hainifai. Kingine ni nikiangalia sokoni nakiona labda kama ni kuna muda mwingine unaweza ukaingia sokoni ukawa umepewa knowledge, lakini ukiangalia ingia sokoni huoni chochote. Unaona kabisa this is not for me. Kwa hiyo nikaona huko naendelea kuendelea kutafuta knowledge.
Hichi kipindi cha miaka 5 yote ilikuwa ni trading tu au na vitu vingine vya nje?
Kwa sababu sikuwa na income yoyote, lazima niwe na kitu kingine cha kufanya. Kwa hiyo nilijua kwamba lazima niwe na kitu kingine cha kufanya ili niweze kuweza kufanya trading. Kwa sababu gani? Mwanzoni nilianza nikiwa nategemea trading tu, nikawa na deposit $10. Nikishaunguza inabidi narudi tena back to start kwenye kutafuta tena $10 ya kudeposit. Kwa hiyo nikaona nahitaji kuwa na kama ni kuja kuajiriwa, nikaajiriwa, niweze kufanya kazi, nipate hela ili niweze kudeposit. Kwa hiyo nikajikuta nipo kwenye hiyo chain of ya kuzunguka kwamba napata hela na deposit, lakini muda mwingine nachoma, narudi tena naendelea kukaa knowledge na yani nikaa ni kama hiyo cycle of the doom.
Najirudia.
Yes.
Of course hiyo ni kitu ambacho ni very very common. Kwa upande wangu nakutanaga na watu wa aina mbili. Mtu wa kwanza ni yule ambaye yeye ni amejiwekea trading na mimi na trading siwezi kufanya kitu chochote. Alafu unajua kuna pesa fulani hivi za trading zinakuwaga ni tamu sana. Alafu unakuta mtu unazipata mwanzoni kabla hata haujawa na maarifa sahihi. Inakuwa kama vile bahati. Sasa inakuwa inamuonyesha mtu kwamba kama nili place tu trading nikapata dola 200, siwezi kwenda kufanya kazi ya 300,000 au kazi ya 400,000, kwa sababu naweza tu nika place nikapata pesa. Kwa hiyo mtu ana stick na kuchase the market. Lakini pia mtu mwingine anakuwa kwenye ile cycle ya kwamba nafanya kazi na fund pesa napoteza, narudi tena kufanya kazi na fund pesa napoteza, nakuta najirudia hata miaka mingi sana. Wewe ulikuwa unawezaje kushinda hii mentality ya kwamba cha kwanza nafanya trading na nina focus hiyo ni career ambayo nitaifanya for a living, lakini bado nifanye na vitu vingine? Lakini na kitu cha pili kwamba uweze kutoka sasa kwenye ile cycle ya kudeposit na kufanya kazi upate pesa yote deposit, ulikuwa una kitu gani ambacho kinakusaidia kuweza kushinda hiyo hali?
Yeah. Na mi nakumbuka kitu ambacho kilikuwa kinanifanya niweze kutoka kwenye hii cycle ya kudeposit, kufanya kazi, kurudi pale pale ni experience ya watu niliokuwa wamenizunguka. Nilikuwa na one of my friends ambao kwa wengi naona kwamba wana deposit, wanafanya kazi, wana deposit, tena wanaunguza, wanarudi tena pale pale. Kwa mimi sikutaka kupita ile njia, nikakutana na one of the issue kwamba ukitaka kwenye trading lazima ukae kutafuta knowledge. Kwa mimi nikajikuta na base sana sana kwa knowledge kuliko kwanza kufanya hii cycle nyingi kwamba bado nimefanya mara ya kwanza nikaunguza, mara ya pili nikaona no, this is not for me. Ngoja nibadilishe njia. Na ndio maana nikasema the slow is the fastest way right now. Kwa hiyo mimi nikabadilisha nikasema ngoja nianze kujifunza polepole. Na nakumbuka kipindi hicho hata knowledge ya YouTube ya wapi ilikuwa ni shida. Kwa hiyo nilikuwa nasoma sana vitabu. Kwani knowledge ingekuwa ni kwenye vitabu, na download kitabu na kisoma na kijaribu ku apply the knowledge na kwa ndo nikaa nilikuwa kwenye cycle ya kusoma.
Okay. Na huu upande mwingine wa kutokuwa na mentality ya kwamba bana mimi forex na mimi na trading, hamna vitu vingine, hiyo.
Hiyo mimi kwa upande wangu pia ilinisaidia. Kwa sababu gani, au niseme kwamba ni kitu nilichojifunza ni kwamba wakati nafanya kazi na napokuja kufanya, mfano nilikuwa na nikaamua nilikuwa si deposit the full amount, mfano nikawa kipindi hicho tulikuwa nakumbuka ni template na deposit hata $10, dola ngapi. Kwa hiyo nilikuwa na cent account. Kwa hiyo deposit $10 inakuwa kama $100. Kwa hiyo nilikuwa na deposit $10 yangu, nasoma cent account inakuwa $100, na muda huo naweza nikacover cost zangu nyingine. Kwa hiyo najikuta mimi sikimbizi kwenda kupambania kutafuta hela kwenye soko, wakati muda huo najua kwamba hela matumizi ya kila siku yapo na vile vitu. Kwa hiyo ile ilinifanya mimi nisiwe nategemea sana forex kama main income.
Okay. Na wakati unaanza mambo ya Bitcoin mpaka uka transition ukaja kwenye forex, yale ya Bitcoin ukaachana nayo, kitu gani kilikupelekea mpaka ukaamua kumove from crypto market mpaka kuja huku kwenye forex market?
Yes. Kwenye crypto nilikutana na most of the, yani watu wengi ambao wako kule kama ni mentors na watu wanaokupa the information, wengi walikuwa ni scammers. Yani walikuwa hawako sio kweli.
Kwa hiyo nayo mimi ni kitu ambacho kwamba napotafuta hela yangu kwa shida afu nije nipoteze tu simple simple. Nika sawa, ninakuwa unaambiwa unapewa matumaini makubwa, sio ndani ya wiki unaweza ukarudisha hela yako yote nini, lakini nilikuwa ni mara ya kwanza nilifanya hivyo nikapoteza. Kwa hiyo things that nikajikuta mimi kwamba kila nikiona nani ile unapoona kitu kinakuwa kizuri sana, mara nyingi inakuwa sio ukweli. Kwa hiyo nikaona no, this is not, yani huku kwenye crypto yani watu wengi waliozunguka wengi ni mascammers, na hata pia nilikuwa na baadhi ya watu ambao ninawajua naona wanafanya hicho hicho. Kwa hiyo mimi nikasema crypto is not for me. Nikiangalia forex ni kitu ambacho ninafanya mimi mwenyewe, na kingine ambacho kinifanya pia nikakutana na Bitcoin, crypto na whatever ni kwamba kipindi kile walikuwa wanaongea kwamba wana trade. Kwa hiyo nikasema sana mimi nikajiuliza kutrade ni kufanya nini? Kwa nini mimi nisijifunze kutrade kama wanaweza kutengeneza hela wanazonipa mimi? Kwa nini mimi nisijifunze mimi mwenyewe kutrade kuweza kupata hizi hela mimi peke yangu kuliko nimpe mtu mwingine anifanyie kitu? Wakati muda kuna kipindi alitokea, nadhani ilikuwa ni one of the company ilikuwa inaitwa D9, alikuwa anatulipa vizuri sana, lakini alivyokuja kupotea from nowhere, una hela yako unaiona, lakini kuitoa huwezi kufanya chochote. Sasa kwa nini hela yangu mimi naiona wakati nikiwa nafanya peke yangu nitakuwa naweza kuitoa na kufanya vitu vingine vyote ninavyotaka kufanya.
Okay, of course kwenye upande wa crypto kitu ambacho kinatokea mara nyingi ni kwamba mimi nilikuwa introduced tofauti kidogo kwenye crypto. Mimi nilikuwa introduced kwenye a way ya kwamba ninunue mwenyewe coin alafu niwe nazihold kwenye wallet yangu, which that is the proper way. Ila kwa watu wengi wanavyokuwa introduced ni kwenye hii system ya kwamba bana, kwa kitu kinaitwa crypto ukiweka this amount after this duration utapata this amount ya kwa huwaga inakuwa ni very very tough. Na pia kwa opinion zangu kwenye upande wa crypto kuna vitu vingi, lakini vitu ambavyo watu wengi wanavifanya ni crypto trading, yes, alafu kuna kitu kingine ni investing. Sasa kwenye crypto trading kidogo inakuwa na riski kubwa even tofauti na forex. Kwa kama nilipata exposure ya kujifunza vyote mwanzoni, ila nikasema nitavifanya vyote, ila let me stick zaidi na forex sababu crypto niliona vipo vitu vingi ambavyo unaona ni riski zaidi tofauti na forex trading, na vitu vingi ni like vitu vya misimu. Kwa hiyo hicho kitu mwenyewe kilinikimbiza kwenye upande wa crypto. Lakini pia kitu kingine kwenye crypto, mimi nilikimbia, baadaye nikaja kuamua kurudi, ni kwa sababu nilikuja kutaka kujifunza zaidi, afu nikagundua ni zaidi ya vile vitu ambavyo watu wengi wanatuambia tu kwamba bwana, ukiinvest utapata kiasi fulani, au ukinunua coin fulani itakuwa na potential utapata kiasi fulani. Kaanza sasa kujua kwamba okay, kumbe hii ni means ya transactions, kumbe hii ni means ambayo kuna smart contract unaweza kufanya makubaliano ya biashara na vitu vingine huku na vitu vingine vingi sana. Lakini tutoke kwenye hii mada kidogo, twende mbele. Wakati kila mtu anaanza trading, kitu kikubwa ambacho kinakuwa ni changamoto ni swala la familia, kwa sababu unajua ni kitu kipya. Ukishamwambia mzazi au hata mtu yote ambaye anakuzunguka kama hafanyi trading, kaambia bana, mimi sasa hivi nataka nifanye trading, kwanza atakuuliza ni kitu gani, lakini hata ukimuelezea ataanza kuona hapa kuna kitu kipo. Na kama pia ushawahi kupitia experience mbaya kwenye mambo ya online na akaijua, hapo ndio changamoto zile, kwamba ule mwendelezo wa matukio hapo unaendelea. Kwa upande wako ilikuwaje?
Mimi kwa upande wangu, yani tuseme kama ni yani watu wengi tunakuwa yani kwenye historia ya trading tunakuwa na yani inakuwa kama nimejirudia kwa kila mtu. Mimi mwenyewe yalinikuta hayo hayo baada ya kwa sababu mimi naanza kujua crypto. Kwa hiyo ilikuwa ni D9 at that time. Nilikuwa na kwa sababu unaona ni kitu kizuri, lazima cha kwanza utakimbilia kuwashirikisha ni ndugu. Watu wako karibu wote utakutaka kuambia jamani kuna kitu hichi na hichi, lakini most of the time kwanza walikuwa ni rejection kubwa kubwa unazipata sana kutoka kwao, kwamba kitu hicho hakiwezekani, kitu hicho hakiwezi kufanyika. Kwa hiyo mimi nilikuwa na lengo langu nitaka ku prove wrong. Kwa hiyo nikazidi yani kutaka more, yani kwamba niendelee kuinvest. Kwa hiyo ilivyokuja kuniumiza au ilivyokuja kupotea na wakaanza kuniambia tulikwambia, tulikwambia. For that moment kumove forward sasa kuja kufanya transition ya kutoka kwenye crypto kwenda kwenye forex, nilipata hard time sana kwa sababu nakumbuka nilikuwa siko vizuri kifedha, nisha drop shule, nishaambia mimi sasa hivi shule nao sitaki tena, kwa hiyo natakiwa nipambane na maisha ya kutafuta online business. Kwa hiyo nikakutana na course za kulipia, nikiomba hata basi niomba mnilipie hii course, mtu anakwambia hapana, siwezi nikakulipia hii course, ama unarudi chuo au Unaendelea kupambana na maisha yako. Kwa hiyo nikajikuta ni mimi, yaani mimi mwenyewe naweza kupambana kutafuta kama hela za kulipia kozi, sio hela za kufanya nini, ndio nikajikuta tena ikabidi nikatafute kazi mapema kabisa, nikaanza kutafuta hata kazi, nikawa nafanya kazi ili niweze kulipia kozi nikasome, niendelee kupata knowledge.
Wakati unafikiria kwamba bana hapa sasa inabidi nitafute kazi, kama kazi gani ilikuwa ya kwanza inakujia kwenye akili yako kwamba hapa inabidi nitafute kazi? Sababu kuna mtu mwingine akamwambia mimi labda hata mwingine ana vyeti kabisa, wewe ulikuwa ume drop, mwingine ana vyeti lakini anakuambia yaani nashindwa kwamba nitafute kazi gani. Yaani hata kuna mtu mwingine anakutafuta anakuambia wewe nitafutie tu kazi yoyote, mimi ili mradi nalipwa, hiyo mimi nafanya.
Kwenye
Wewe ulikuwa unafikiria kazi gani ile first time kabisa?
yeah. Nikiangalia ndugu zangu wengi au watu wangu wa karibu, relative wengi wako kwenye biashara. Kwa hiyo mwanzoni mimi nilikuwa nawaza na mimi nikafanya biashara. Kwa hiyo nikawafuata ndugu zangu niweze kuongozana nao kufanya kwenye hizo biashara, lakini ukiangalia wengi wakisha kujua kwamba ni drop out, wanakuwa na wewe kwangu utakuja kuniharibia, kwa hiyo inabidi tena upambane kutafuta option nyingine ya kufanya. Kwa hiyo nikajikuta na ninaondoka, nilikuwa naishi Dar, nikahamia Zanzibar, nikaja nikapata kazi ya front office, nikaanza kufanya kazi ya hoteli. Nimefanya hoteli kwa miezi kama 6, then baada hapo nikajikuta nikapata hela, nikaona hii inanitosha. Nikaacha hoteli, nikasema ngoja nikasome. Nikaenda kusoma, tukalipia kozi na kwenda kusoma, naenda nasoma, lakini mwisho wa siku ni kozi ambayo nimelipia, kuja kufungua ndani, unakutana na vitu ambavyo nilikuwa nasoma kwenye vitabu ambavyo mimi tayari nishaviona havina msaada kwangu. Kwa hiyo nikajikuta tena ni disappointment kubwa. Kwa hiyo nikaanza sasa kwanza tena kurudi tena kwenye kazi. Kwa hiyo niliaswa kwenye hicho kipindi kweli cha kutafuta kazi, na hauna support yote ya ndugu, hauna support ya mtu yoyote, na kuweza kusimama mwenyewe ni kwa sisi Afrika huko ni shida kidogo, kwamba mtu yaani ujisupport wewe peke yako mpaka usimame inakuchukua muda mrefu sana. Wakati ungepata support kidogo kutoka kwa watu wa karibu, ingeweza kwa kupunguza ule muda ambao ungeutumia kwenye nani, kwenye kuja kupaka na kutoka kwenye kujifunza kupata ile knowledge na kupata success ya kitu unachokifanya au biashara au vitu vyovyote vile.
Shoko hapo kwenye kuja Zanzibar, ikaja sasa ukaenda tena Dodoma.
Mimi kwa lengo sasa ndo jina la Traveler lilipokujia hapo hapo. Mimi kwa kweli napenda kusafiri. Yaani hiyo ni point kubwa moja hapo.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa na, yani sipendi nikishaona sehemu moja hapa nielewi au sipaelewi, huwaga nasema ngoja nikatafute opportunity sehemu nyingine.
Unabadili.
Kwa hiyo nikajikuta natoka sehemu moja naenda sehemu nyingine kwenda kutafuta opportunity tofauti ambazo nitaziona mimi kama mimi, au kama ni sehemu ambayo kama ni kwa ajili ya kwenda kutafuta kazi, kutokana tayari nina ile ujaribu kwamba najua nikienda mahali nikitoa ule ujaribu na confidence yangu kwamba naweza kufanya kitu fulani, naweza nika move forward. Kwa hiyo ndo nilikuwa ndo hivyo nikajikuta mpaka nafika sasa hivi nipo Dodoma.
Okay. Kuna msemo mmoja wanasema kwamba a lot of psychology problems kwenye trading zinakuwa treated kwa kupata source nyingine ya income na sio kwa kusoma vitabu.
Yeah.
Wewe unaitafsiri vipi hii?
Kwa mimi ni ukweli mkubwa sana kwa asilimia kama ni 90 au 80, kwa sababu ni kitu ambacho mimi katika moja ya, yani ya barriers au vikwazo ambavyo vimefanya mimi nilikuwa nisione mafanikio yoyote ni ile self image ya issue ya hela inapokuja katikati. Yaani hela mimi nilikuwa naichukuliaje? Kwa hiyo nikajikuta kwamba mimi hela kutokea ninazaliwa nilikuwa kwanza, yani kwamba kwenye familia hamna mtu mwenye hela za zile hela za too much. Mzee alikuwa na hustle kutu provide kwetu sisi. Familia ile tulikuwa tunapambana kuweza kusapotiana each other kwamba kuweza ku move forward, ile dada anapambana kufanya kazi ya kusomesha mdogo wake, sio kaka anapambana kufanya biashara aweze kufanya kitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta ile image ya hela kwako, yaani unaona hela kwangu mimi ni kama anasa. Kwa sababu gani? Watu ambao wenye nazo ukitaka kuomba msaada akusaidii. Kwa hiyo unajikuta msaada unaopata ni kwenye kwa ndugu zako tu wale wa karibu, lakini watu wengine wote ambao wenye hela unakuta msaada wote ukienda kwake, mimi nataka ni labda nimekosa ada sasa hivi, naomba unisupport. Yaani utakuta visababu vinakuwa ni vingi. Au sasa hivi nataka kuanzisha biashara, naomba unipe mtaji wa kwanza ni kiasi fulani. Mtu anakuwa ni shida kuamini ile idea ya kwanza. Lakini ukishafika baadaye kwenye level ambayo unakuta umeshaanza ku make progress, na mtu anakuwa yuko tayari kuja kukuwekezea kitu.
Kukuwekezea.
Wakati mdogo, wakati unamhitaji mwanzoni alikuwa hayupo.
Yeah, ukiniambia hivyo mimi na relate kabisa kwa sababu hata kwangu ni the same. Wakati naanza nilikuwa kupata mtu wa kuniambia bana nakushika mkono, ngoja nikununulie hii course au ngoja nikusaidie hapa, ilikuwa hamna. Ila kuna stage tu nilifika, kaanza kuona watu wengi wanakuja, vipi nikikupa hapa milioni 3 unaweza ukafanya ukapata shilingi ngapi kwa mwezi? Nikikupa milioni 5 je? Sema ndo vile mtu, kwa sababu sasa ushajua biashara, unaanza kuona kwamba Hii kitu kinachotakiwa nifanye, kuna vitu ambavyo natakiwa ni focus navyo. Nilivyokuuliza kuhusu hii msemo maarufu sana ambao upo, of course una relate na kitu kingine ambacho kutokana na kwamba watu wengi tumekuwa tukiamini kwamba a lot of psychology problems zinamalizwa na kuwa na kipato kingine, na zaidi hata ya kusoma vitabu, unakuta sasa mtu unafikiria kwamba hebu ngoja niwe na biashara nyingine, ngoja nitafute another way ya kugenerate pesa hata kama tayari nimeshakuwa profitable. Kwa upande wako hilo liko vipi na biashara gani nyingine unakuwa interested nazo?
Mimi ni kwa biashara, yaani biashara siku hata kipindi naanza kuona kwamba forex inaweza ikawa ndo life saver yangu au ndo kwamba ndo biashara ambayo nahitaji kuifanya, sikutaka kuacha biashara ambayo nilikuwa nimeshaianza. Nilikuwa nina supply au nafanya vitu vya kusupply na kazi ndogo ndogo. Nikajikuta from there ni kwamba inanisaidia mimi ile supplying business inanisaidia mimi hata mfano kama profit, kwa sababu mimi kama unakumbuka nina mwaka mzima sikuwahi kutengeneza profit, lakini sikuchoma account. Hilo lilikuwa ni lengo langu kubwa. Kwamba mimi lengo langu kwa huu mwaka ilikuwa ni kwamba nimalize mwaka mzima niwe na account ile nilio deposit sijaichoma, niwe nayo mimi kama mimi. Umeona? Kwa hiyo ni kile kitu kwa nilikuwa na biashara ambayo inaniingizia hela ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinanisaidia kwenye maisha yangu ya kila siku. Kilikuwa hakiniumizi ninapopata loss kwenye trading. Kilikuwa hakinipi zile emotion kwamba ni revenge au ni je niongeze risk yangu ili kwamba niweze kurudisha kile nilichokipoteza. Kwa hiyo ilikuwa inanisaidia kwa upande huo, kwa sababu watu wengi, vijana wengi tuna sasa hivi au watu wengi ambao wana trade wanajikuta anapopoteza amepata loss, badala ya kupunguza risk anaongeza risk. Au badala ya kutulia na kukaa nje ya soko na kuangalia soko lasemaje, unakuta ndo anataka ku overtrade, ataingia ata trade kama alikuwa anatradie trade mbili kwa siku, utakuta ana trade trade 4, 5 kwa siku, ili kwamba aweze kurudisha kile alichokipoteza. Kutokujua kwamba kufanya hivyo ni unazidi kuendelea kupoteza na kuendelea kujichimbia shimo lako mwenyewe.
Okay. Of course, hiyo ni kweli. Kuna swali moja hapa nilikuwa nimekuuliza kwenye selection ya biashara. Yaani najua watu wengi changamoto yao ni ile kwamba mtu amekaa labda probably hana capital ya kutosha. Unaweza vipi sasa kufikia kwamba ngoja nifanye biashara ya kusambaza vitu, ngoja nifanye biashara ya chakula, ngoja nifanye biashara fulani, the process mpaka ufikie maamuzi ya kwamba ngoja nifanye biashara hii na hii as side business. Huwa unatizamia vitu gani au vitu gani vinakufanya unaziona kwamba hii ni fursa, hii ni opportunity?
Ukija kwenye uchaguzi wa biashara, mara nyingi waga tuna biashara ya kwanza mimi ilikuwa ni kutokana na cycle nilikuwa nayo. Kwamba nilikuwa naona kila mtu anafanya supplying business, na mimi nikasema ngoja mimi nijaribu kuingia kwenye supplying business, kwamba kwa sababu tuna watu wa kunishika mimi mkono na kuniongoza. Biashara ya pili ambayo ni ya chakula, ni nadhani ni passion ipo kwangu, na bahati nzuri na partner yangu naye ni mtu wa passion, mtu wa chakula. Kwa hiyo tukajikuta tumecombine, tukaona okay, ni muda wa kupambana na kuanza kumove forward. Ingawa tumeanza kidogo, lakini tuna kwamba ni malengo ni makubwa kwamba kwa mwaka 2025 tuweze kumove, yani kwa level tulioanza sasa hivi ya chakula tu kupika na kufanya nini, tuweze kumove hata kuna kuweza kulisha tofauti tofauti. Lakini pia ni kwamba kwa nini chakula? Mimi katika yani hata nikiwa na notion yangu hapa naweza nikaonyesha. Yani lengo langu kubwa sana lifelong, yani ile lifelong goal ni kuweza kufeed people. Kwa sababu nilikuwa ni mara nyingi nilikuwa namwangalia marehemu Reverend Mengi, Mungu amlaze mahali pema peponi. Nilikuwa namwangalia sana, yani kila mwaka yeye lazima alikuwa akae na watu awalishe. Kwa sababu gani? Ile na kuna baraka zinatokea kupitia kule, kuna vitu vingine unavipata kupitia wale watu. Kwa hiyo milango mingine inaendelea kufunguka. Kwa hiyo mimi nikaa nimejitengea kwamba mimi kwa mwaka labda nilishe watu 100 au watu 10. Sasa kupitia chakula au biashara ya chakula najikuta ile lengo langu yani nalifikia kwa urahisi zaidi kuliko kama ningekuwa naenda restaurant na kuja kama hotelini kwako nanunua chakula naenda kuwalisha wale watu. Lakini mtu anapopita pale sehemu yangu ya kazi, huwaga siku zote, nimekuona unahitaji wa chakula, nitakuita, nitakwambia chukua chakula au chukua hichi, chukua hichi, kula, au kama unataka kaa pale kula umalize. Na katika moja ni hata ukikutana na mtu ambao vijana wangu wako pale, watoto wangu kuna muda mwingine naenda nao pale, mimi sibagui mtu. Umepita unaokota makopo, nitakuhudumia kama ni mteja. Umepita una, yani sitokuangalia sura yako kama umevaa vizuri au umevaa vibaya, no. Mimi naangalia kwamba wewe you are customer, kwangu wewe ni mteja. Kwa hiyo hicho kinacho kimenisaidia mimi naendelea kusogea mbele.
That is very very inspiring. Honestly, nimekuambia hata nje ya kamera kwamba wewe ndio mtu ambaye umeni inspire mimi kufikiria kwamba Hivi biashara ya chakula kumbe ni kitu ambacho naweza nikafanya.
Yeah.
Ya, na nitakuja kwako kwa ushauri wa mambo mengi sana. Nadhani nimeshakueleza hilo.
Umeniambia, lakini na mimi nikakwambia kwamba wewe tayari ushanizidi, lakini utaendelea kujifunza zaidi.
Tupo kwenye hiyo stage ya kupambana.
Sawa, haina shida kaka. Karibu sana.
Ah, okay. Na of course kwenye hii swala la biashara ya chakula na swali moja tu afu tutamove kwenda kwenye vitu vingine.
Sawa.
Watu wengi wanasema kwamba biashara za chakula huwa zinakufa kwa sababu ya kupata wateja wengi, sio kwa sababu ya kukosa wateja. Wewe umejiandaaje kwenye hilo?
Kwenye issue yoyote ni biashara, ubaya au uzuri wa biashara ya chakula ni unatakiwa pia kuna muda mwingine unasikiliza wateja. Sio muda wote, lakini muda mwingi. Kwa sababu ukisema unasikiliza kila mteja mmoja mmoja, mwingine atakwambia chakula kina chumvi, mwingine atakwambia chakula kina mafuta. Kwa hiyo utajikuta unafika sehemu unapika chakula kibaya kutokana na kwamba umesikiliza ushauri wa wateja. Lakini kwenye issue ya numbers, mimi kwangu namba naangalia kwamba ni matter ya kuweza kuwa na standard tu. Kama ukiangalia franchise nyingi wanakuwa na ile risk, au secret au ingredient moja hapo ambayo akiweka kwenye chakula chake, hata kama uko Dodoma utakula the same same taste na same same, yani quality ile ile. Kwa hiyo wanajaribu sana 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 kuchagua vitu wanavyovitumia. Kwa hiyo ukiweza kubase na hicho, hata kama ukiwa na wateja 1000 inaweza kukusaidia kwamba wewe hata mtu akiwa ni yule, yani mfano mtu wa kwanza kula chakula chako anapata chumvi ni ile ile, mteja 1000 kula chakula chako anapata chumvi ni ile ile.
Ah, okay.
Yes, bro.
Ah, hiyo nimejifunza kitu. Tukitoka sasa kwenye mtu kuwa na biashara moja mbili na forex trading hapo hapo, unawezaje kubalance na kumanage na ratiba yako? Kwa mfano kama kwa siku sasa inakuwaje? Sababu naona ni inaweza ikawa ni very tough, inakuwaje kuwaje hapo?
Kwa ratiba mara nyingi yani kuna kitu tunajifunza au na hata pia ni moja wapo wa mfano kwangu ninauchukulia kuwa na routine. Kwenye ile routine kila kitu kunakuta umekitengea nafasi ya kuingia pale katikati. Mfano, unakuta kwenye routine yako, mimi nikiamka asubuhi labda najiandaa nafanya nini, nimemaliza. Huwaga mara nyingi naingia kwenye kujiandaa mimi kama mimi kwa ajili ya kuwa vizuri kwenye kiakili kwamba napoingia sokoni niwe vizuri. So sokoni tu, hata kwenye biashara. Yaani siku zote unapotengeneza akili yako au mindset yako, unapoingia sokoni ukiwa uko clear kwamba unaweza kufanya maamuzi sahihi na kutokuwa na zile emotion ambazo zinatokea katikati. Na kwenye biashara za utakutana nazo sana hizo. Umeona? Kwa hiyo inakusaidia kuweza kwamba unatakiwa manage emotions zako uziweze kuzicontrol. Kwa hiyo kwa asubuhi na mapema huwaga mimi lazima nipambane kwamba niweze kujiandaa routine yangu ambayo inanifanya mimi nikiingia sokoni au nikiingia sehemu yoyote niwe vizuri. Then from there na muda mchache wa kuangalia chati, kwa sababu mwanzoni nilikuwa na kitu kingine ambacho kinanifanya mimi nione trading au mtu anaponifundisha strategy niona sio sahihi kwangu, najikuta nakaa muda mwingi sokoni. Lakini nilipokuja issue intelligence, haihitaji mimi kukaa muda wote sokoni. Ninaweza nikafanya markup asubuhi au nikafanya markup day before, nimemaliza kufanya markup morning ile nishamaliza kufanya vitu vingine, nakuta naangalia nini natakiwa nifanye sokoni. Kama ni muda wa kuingia trade nitaingia, kama sina trade ya kuingia nitaacha. Then from there najua okay, right now inabidi move kwenye another issue. Na delivery ya kufanya no, nina hichi cha kufanya, kama yes naenda kufanya hicho kitu kingine kwenye biashara nyingine. Then in the evening ndo naingia biashara ya chakula. Kwa hiyo yani unakuta the whole day, na kutokana hivi ni muda kwenye trading mara nyingi mimi ni muda wa kujournal na kuangalia nini kimetokea sokoni na ku close up. Kwa hata ile nikiwa nipo nimeangalia issue ya biashara ya chakula, nikishakabidhisha tu ile chakula naweza nikajikuta naangalia hivyo vitu vingine. Kwa hiyo ni tayari nisha balance muda kutokana na, au tukisema tu uweze ufanye kutokana na kitu kinapohitajika muda ule, kitakupoteza kwenye, utajikuta unafanya biashara moja tu, nyingine zote unazisahau.
Of course, ulivyoongelea sio mbali sana upande wangu, mimi pia ni almost the same. Unakuta nafikiria kufanya trading hapo hapo, nafikiria nataka nifanye mazoezi hapo hapo, nafikiria kwamba nisiwe na biashara moja mbili au tatu. Hapo hapo nafikiria niwe na muda wa kujitafakari na kujitathmini. Hapo hapo nakuta kuna vitu vingi sana. Sasa nilikuja kugundua tu kwamba the solution sio kukimbia kufanya vitu vingi. The solution ni ku get better at things, kiasi kwamba nivifanye katika muda mfupi sana, lakini in very perfect way. Sababu unakuta watu wengi wanakuwa na ile mentality kwamba ili ni perform inabidi niwe na asubuhi mpaka jioni kwenye chati. Unakuta hiyo inakuwa ni changamoto kubwa. Mtu anaanza kuona hata vile vitu ambavyo Havipo, lakini inabidi avitengeneze avione kwa sababu yupo hapo muda wote. Yes, ko hiyo ni changamoto kubwa. Let's say leo umesema kwamba hutumii muda mwingi kukaa kwenye screen. Let's say leo umekutana na mtu akakwambia in few sentence describe ni namna gani unafanya uchambuzi wako mpaka kufikia place ya kusema kwamba hapa sasa ngoja nitoke nikafanye vitu vingine.
Sawa. Kwa upande wangu mwingine, mimi ni napenda kuwa swing trader. Yani hii scalping, si kukaa kuchukua swing trade kwenye 1 minute, 5 minutes, it's not for me. Ile ni kwa ajili ya entry tu. So kutafuta soko la fanya nini. Kwa hiyo mara nyingi naanza na daily au weekly, naangalia soko linasemaje, labda kama lina uptrend au downtrend, ninaangalia vitu kama hivyo, au ina range au ina liquidate. Kwa hiyo ninajua okay, sasa hivi ina liquidate, nini kinatakiwa kitokee next. Okay, kwa hiyo kama ni kuliquidate nitakuwa niangalie na ni point zangu za kuangalia wapi natakiwa kuingia au wapi ni set alert. Kwa hiyo nakuta nina trading view na set alert ambazo mimi kwenye simu ipo ninayo mfukoni. Kwa hiyo inapo trigger ile alert inaniambia kwamba trade imefika inapotaka kufika. Kwa hiyo mimi sina muda wa kukaa na kuanza kuimonitor ile trade tena kwa macho yangu mpaka nisubirie price labda 4 hours, candle 4 hours close ifike mpaka pale. Nakuta kutokana na set alert, nakuta nimeiacha tu mpaka pale itakapofika muda wake, ikitrigger nitaisikia kwenye simu, then nitaangalia kama kuna confirmation zote nitazichukua, kama hamna nitaangalia sasa ni jinsi gani baadaye tena kuja kuweza kuangalia nini natakuwa nikifanya au soko limefanya nini baada ya kutrigger kwenda kugusa pale.
How about pending orders? Ni kitu ambacho unakiprefer au una prefer more about confirmations?
Pending order mara nyingi mara nyingi inabidi nitafute kwenye lower time frame kwa sababu ya kuangalia risk yangu ni kiasi gani. Kwa sababu nikikuta kama ni mimi ni swing, nikisema niangalie trading ya daily, alafu nione setup kwenye daily, niweze kuset pending order kwenye daily na stop loss naweza kata pips ya 50.
Kweli.
Umeona? Lakini sasa kutokana na trade yangu mimi nahitaji nifanye refinement nyingi. Kwa hiyo lazima mara nyingi na prepare market execution kwamba nisubirie soko lifike linapotakiwa kufika, then ndio ni execute kutokana na kitu ninachokiona. Kwa sababu kuna muda mwingine unaweza ukaset pending order kumbe soko lisha sababu ya ku reverse au kuendelea na direction ambayo sio unataka kuingia.
Of course.
Kwa hiyo utakuta tayari ushaingia kwenye stop loss au ushaingia kwenye loss ambayo haujaitegemea.
Ambazo ni unnecessary.
Yeah.
Yes, hiyo ni kweli kwa sababu at the end of the day kuna confirmation mtu unaweza ukawa labda unazipata kwamba hii trade sio sahihi baada ya kitu fulani kuwa developed ambacho labda asubuhi hakikuwepo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hicho nachokisema, yani unavyoongea naona mpaka kwenye chat hivi kwamba okay, anamaanisha kitu kama hichi, kitu kama kile, hivyo.
Yeah.
Lakini wakati unaongea hivyo kuna swali moja ilikuwa linanijia mpaka sasa nikuulize nipate experience yako. The experience kwamba mwaka mzima bila profit, lakini kila siku unaamka, unafanya analysis, unaenda kuplace order. Kila siku unaamka, unafanya uchambuzi, unaenda kwenye vitu vingine. Unawezaje kumanage hiyo usiwe na emotions kwamba ukatake labda bigger positions ili at least matokeo yabadilike? Yaani unawezaje kumanage?
Yani management mara nyingi inakuja kwenye psychology kwa upande wa kwanza, kwamba mimi nishatoa ile hela ya trading au hela kama mimi ni focus yangu, kwamba ndo end goal yangu. Mimi nimejiwekea process zangu, nikiweza kuzimeet all for the day au ninapoweza kuzimeet ndo kwamba nimefanikiwa, sio kwamba ninapo make profit au ninapo make loss kwamba ndo sijafanikiwa. Hapana. Ninapozimeet zile process zangu ndo naona kama nimefanikiwa. Nisipozimeet kwa siku hiyo nitaona kama ndo nimepoteza, kwamba hiyo siku sijafanya ninavyotakiwa. Lakini sio kwamba ni ile MT4 yangu au back office yangu ambayo inaponiambia leo umepata loss kwamba ndo tayari mimi nimepoteza, hapana. Au inaponipa profit kwamba ndo nimefaulu, hapana. Ni kutokana na hizi process.
Okay. Kitu kimoja ambacho natamani sana kusikia kutoka kwako ni kwamba kwenye hichi kipindi cha miaka 7, vitu gani ambavyo ukiviangalia unaona this was very big mistake na ningepata nafasi ya kuvicorrect nisingevifanya?
Nikijaribu kuangalia kwa upande wangu, sana sana ni ile kujiamini kwamba peke yangu ninaweza kwa mwanzoni. Sababu nilikuwa natumia muda mwingi sana kusoma vitabu peke yangu. Yaani kuna playlist ninayo kabisa kwenye hard drive yangu na kama vitabu 150 vya trading peke yake tu. Na nilikuwa ni kwamba naamini kwamba baada ya kuona watu wengi ni mascammers na nini, kwa hiyo nikaamini kama mimi peke yangu nitaweza. Kwa hiyo nikaa nasoma vitabu peke yangu, Na practice knowledge ambayo naipata kwenye vitabu bila kuamini kwamba huu muda ambao nimeutumia kwa muda mrefu, labda let's say kwa mpaka nimekuja kushtuka kwamba nahitaji mentor labda miaka 2 ile ya mwanzoni au 3, kwamba ningetafuta mentor, kuna hii miaka 7 ingeweza ikawa imepungua, labda imebaki labda na experience ya miaka 3 ambayo ningeweza kuona tofauti. Kwa hiyo ni mistake ambayo najua watu wengi wanaifanya kwamba anaona peke yake, anaona hela kuliko ampe mtu amsomeshe au afanye nini, ampe knowledge, ni bora aingize ai deposit kwa broker, broker aiunguze, arudi tena afanye hiyo cycle, kwamba anaona kumpa mtu ni kwamba kama anapoteza hela anafanya nini. Lakini kumbe unapoendelea kudeposit na kuunguza, cha kwanza haupotezi tu muda, hata sasa una play na saikolojia kwamba mwisho wa siku unafika mahali unaona hiki kitu is not for me. Kwa sababu kuna kipindi unafika unaona mimi basi trading mimi sio kwa ajili yangu, bora niache kabisa. Kumbe ndio muda ambao ungebadilika tu kidogo ukatafuta mentor akufundishe, angeweza kukusaidia kwenye hicho kitu kwamba ukaona okay, ni mimi nilikuwa tu ninapambana peke yangu, kumbe nikiwa na team au nikiwa na watu nyuma yangu akanifundisha akanipa knowledge sahihi, naweza basi nikapunguza yule muda ambao ningeutumia kuweza kubadilisha matokeo. Yaani kwamba kutoka kwa kujifunza kuwa novice ile trader kuja kupata ile knowledge kwa professional, then kuna kuja kwa profitable. Ni hicho tu naona ni.
Ah, okay. Unajua umesema hivyo kwamba swala la kuwa pamoja, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize ambacho kina link na hicho ulichokiongea hapa, na kitu chenyewe ni kwamba kitu gani ambacho kina kudrive mpaka unakuwa una participate this fully kwenye community, sio tu kwenye community ikimaanisha Discord huko online, bali the dedication kwamba tuna meet up, unasafiri kutoka Dodoma unakuja Dar, kama sasa hivi tuna meet up Zanzibar, umesafiri kutoka Dodoma umekuja Zanzibar. Kitu gani ambacho kinakuwa kina kudrive mpaka unaona let me give my all kwenye community, na sio tu kwenye meet up, hata kuparticipate, mtu mwingine ameuliza kitu?
Yani kwenye kuna vitu kama viwili naweza nikaviongelea au vitatu, nitakavyokumbuka nitaviongea vyote. Cha kwanza ni kwamba nikiangalia mwanzoni wakati naanza, support ya watu wa karibu wengi nilikuwa nimekosa. Lakini nilipokuja kuingia kwenye intelligence community nilikuwa napata support kutoka kwa Mike na kwa watu wengine. Kipindi nimejoin nilikuwa nikipata shida, nikiuliza swali najibiwa. Support kama hizo nilikuwa nazipata, nikiingia kwenye presentation na jinsi wanavyofanya. Kwa ile kuwa pamoja naona tuna end goal ni ya kwetu ni moja, kwamba tunataka tupambane ili tuweze kuwa professional au tuweze kupata profitable kwenye hii biashara. Ilikuwa inanipa mimi nguvu kwamba okay, niko kwenye right community na niko na watu sahihi. Kutokana na kwamba nikiangalia watu ambao wamenizunguka wengi wanasubiria kwamba waone matokeo yangu kwanza ndio waanze kuniamini. Lakini kwenye community kule watu yaani tokea umeanza from start, nimeanza kuunguza, nakumbuka nilipata loss kama dola ya 26% kipindi naingia. Lakini sikuunguza ile account, ipo mpaka leo. Umeona? Kwa hiyo ikawa ni kile kitu kinanifanya mimi kwamba nione mimi niko sehemu sahihi. Ama mtu amenicheka kipindi napata zile loss, hamna mtu anasubiria kwamba mimi niwe profitable ndo aanze kunisupport, hapana. Kwa muda huu ambao niko down walikuwa wanaendelea kunishika. Kwa at the end, na mimi kuna watu ambao wamekuja ni wapya, kuna kila siku kuna watu wapya wanaingia kwenye community. Kwa hiyo na mimi nataka mimi niwe nao support kwao. Hata mfano hata kama wakinizidi, sioni vibaya kwa sababu mimi nimewapa nimeshika hata kwa muda mwingine, sioni wivu, sifanyi chochote. Hiyo ni cha kwanza. Cha pili, nikiangalia tunakotoka na tunakoelekea, wanasema kwamba unabidi uwe ni mtu na right cycle. Watu ambao nani yenu, goals zenu zinaendana, matendo yenu yanaendana. Sasa unakuta mimi routine yangu inaniambia basi sasa hivi natakiwa labda nifanye journaling. Sawa, lakini sasa kama imenizunguka nataka nifanye kitu kingine. Labda yani kuna vitu vingine itakuwa inafanya. Kwa hiyo mimi naona sasa mwisho wa siku kuliko nijikute natumia muda mwingi kufanya kutoka nje ya routine yangu ambayo nikitoka nje ya routine ni kwamba ni siku hiyo nimelose. Bora nipambane kuendelea kuwa kwenye routine. Nikiendelea kuwa kwenye routine ni kuendelea ku engage na watu wa community, kuendelea kuwasiliana na watu, kusaidiana kwa ninapokuwa na shida yoyote au ninapokuwa na nini. Na pia ni kwamba mimi hizi meetup nazichukulia ni kitu kikubwa sana. Kwa sababu gani? Kinanikumbusha nini malengo langu nililoleta kwenye hii biashara, kwamba niweze kufanikiwa na mimi pia nifike level ambayo nimefika. Kwa hiyo always inakuja kwamba hata ni hapa tupo hapa tunahojiana, lakini at the end kuna kitu mimi nakipata, ninaporudi najua okay, natakiwa nikaendelee kupambana zaidi. Hata pia kwenye biashara mfano kama chakula umenipa pia idea nikapambane, ni kwamba nisikae hapa tu nilipo, nifunguke niendelee kupanua wigo. Kwa hiyo sio kwenye trading tu, hata kwenye maisha yangu tayari umeshanigusa kwa upande mwingine. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu sasa utakuwa nini ukatoka na mtu kama huyo ambaye ukikaa naye masaa mawili matatu, ukitoka hapo unatoka na kitu. Kwa hiyo that's the reason kwamba mimi siku zote yani meetings zinapotokea kama I'm available au nitapambana nije.
Of course.
Na kingine ninachomshukuru cha tatu ni partner yangu. Huwaga siku zote nikimwambia okay, nina meeting ya community na I need to go, anakuambia okay baba naelewa, nenda.
Kwa hiyo ni support ambayo mimi naishukuru sana kuwa nayo pamoja.
Okay. Support kama hiyo watu kama Mike pale wanaikosa.
Yeah.
Of course unachokisema ni kweli kabisa. Mimi mwenyewe huwa nanufaika sana na community kama hivi tunavyokutana, unakuta anapata nafasi ya kujifunza vitu kwenye biashara nyingine, na sio tu nafasi ya kujifunza, hata inspirations. Kutana na mtu ambaye mnafanya vitu vingine nje ya forex, lakini vitu the same, tena mtu ambaye amekuinspire kuingia kwenye hivyo vitu ni kitu kikubwa sana. Lakini hata wisdom ya kwenye maisha tu kawaida, hivyo vitu vingi sana ambavyo najifunza, na hiyo ndio sababu sometimes tunasema kwamba okay, meetup ni costful event kufanya, lakini tunasema there is no other option, tufanye juu chini, tufanye hizi meetup ili tuweze kukutana na watu, tuweze kujifunza zaidi, kwa sababu kimaisha ya mtaani ni ngumu sana kukaa na watu 10 ambao mna the same idea, mnafikiria vitu sawa, ni ngumu sana. Kwa hiyo this is very special opportunity hata kwangu, na ni opportunity ambayo ipo kwenye malengo yangu even ya mwaka, kwamba kwenye mwaka lazima mara kadhaa tufanye tukutane na watu wengine, tuweze kuorganize vitu kama hivi, tubadilishane mawazo, share experience mbalimbali. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana, sio kwako tu, hata kwangu. Tukija kwenye, tunamalizia dakika chache za mwisho, tukija kwenye swala la sasa hivi, changamoto kubwa kwa si vijana ni changamoto ya ajira, sababu transition iliyokuwepo sasa hivi ni kwamba nyuma kidogo ilikuwa mtu ukisoma ajira ni uhakika, miaka 2000 tukafika 2010 na kidogo ikaanza kuwa mashaka, alafu sasa hivi ni changamoto kubwa, na hiyo sio Tanzania tu, of course ni sehemu nyingi. Sasa unakuta watu wengi wanakuwa very depressed in a way kwamba mtu sio tu kukosa ajira, anaona kabisa kwamba mimi malengo yangu yote yameharibika. Lakini pia kitu kingine ni kwamba at least sisi ambao tunajua kabisa kwamba hatuna cheti chochote, kwa hiyo mtu unajua nisipopambana nje ya mfumo sina the other plan, lakini kuna mtu yeye tayari ana plan ya kwanza. Kwa hiyo vitu vingine it is an option. Unashauri nini mtu, labda sehemu gani pia mtu ambapo anaweza akaanzia, probably sehemu ambapo wewe ndio ulianzia, au sehemu ambapo unaona kabisa kwamba ningerudi nyuma ningeanzia hapa?
Kwa mimi sana sana nikijiangalia nilipopita na nilipoenda ni uvumilivu watu vijana wengi tumekosa. Kwa nini? Umemaliza chuo, si ndio? Lakini unamaliza chuo unategemea hapo hapo upate kazi ambayo itakulipa milioni 1, milioni 2. Lakini ukijishusha kidogo, unaweza kuna kazi ambayo itakulipa 250,000, 500,000, ambayo ni kitu kidogo kuliko kukaa bila chochote. Kwa hiyo unakuta ile uvumilivu kwamba unataka kitu kile kwa ule muda ule, matarajio yako yanakuwa ni makubwa sana unapotoka, unapokuwa na cheti mara nyingi. Tofauti na sisi ambao tunasema mfano tumedrop au hatuna elimu. Ninapotoka najua hapa mimi chochote kitakacho kuniingizia, chochote kitakachoweza kunipa hela nikaingiza kitu tumboni au mdomoni, mimi kwangu kinanifaa. Kwa maana unakuta mwisho wa siku mimi sichagui chochote. Ninaanza ninachokutana nacho nitaanza nacho hicho hicho. Umeniambia labda sasa hivi ninataka nifanye kitu fulani, nisiangalie standard yangu mimi nataka nini, hapana. Angalia kwa muda ule mimi hitaji langu ni nini kubwa, ni kuweza kusurvive. Sasa unapotaka kusurvive, lazima ukubaliane na hali kwamba utakuwa kuna vitu vingine uvipunguze kwenye kusurvive. Usitaki kusurvive alafu unakuta umebeba begi mgongoni, umebeba mawe. Inabidi mwingine ushushe ile jiwe uweze kutembea kwa miguu tu na unaweza kusurvive kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni ile matter tu kwa uvumilivu kwamba ku accept the fact kwamba mimi natoka chuo na cheti changu na nini, lakini niwe mvumilivu kwamba kwa hicho cheti nilicho nacho nisiwe na matarajio yoyote kwamba nitapata kazi ambayo itanilipa ile ninayotaka mimi, hapana. Yaani niwe mvumilivu kwamba niweze kukubaliana kwamba nikiingia hata nikutana na kazi ya 200,000 ni accept kwa huo muda. Kwa sababu muda mwingine mimi nimeangalia nilikuwa nimetoka sina knowledge yoyote, lakini kuna kipindi nilifanya kazi mpaka nikajikuta nafika level kubwa. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa ni mvumilivu. Umeona? Kwa hiyo mtu unaweza kuanza kwa level ndogo, kuna internship, kuna biashara vidogo vidogo. Hata kuna last time tuliongea na issue na Mike alikuwa anafanya biashara nyingi nyingi ndogo ndogo. Ni vitu ambavyo yani mtu ukivianza navyo vitakutoa kwanza kwenye ile level ambayo uko sasa hivi kwamba hauna ajira yoyote lakini una cheti.
Utakapoweza kuingiza shilingi 10,000 kwa siku, utaanza kuona okay, kumbe kinawezekana. Kwa hiyo ukiingiza 10,000 utatamani kuingiza shilingi 20,000. Ndio biashara yote ilivyo hivyo. Utaanza kusema malengo yangu kwa huu mwaka ni kuingiza shilingi 10,000. Lakini ukishaingiza shilingi 10,000 kwamba mwakani utalenga 10,000 ile ile, hapana. Mwakani utapanda juu, utasema shilingi 20,000, shilingi 20,000, 50,000, 50,000, laki. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku kutokana umeamua kuwa mvumilivu, unaendana na soko linavyotaka, unabadilika hivyo hivyo. Lakini pia sasa hivi biashara imebadilika kwamba haikuhitaji uwe na cheti au uwe na nini ndio unaweza kufanya biashara, hapana. Biashara ni wewe mwenyewe unachotaka kukifanya. Wewe, yaani moyo wako, ni ile kujituma kwako ndio kitakacho kufanya uweze kufanya kitu kingine tofauti na kutegemea cheti tu. Ndio ni hicho.
Asante sana, tumefanya mazungumzo mazuri sana japo yalikuwa unplanned.
Yeah.
Umefika tu kwenye meetup tukasema tupate muda kidogo wa kuweza kuzungumza.
Yeah.
I hope tutafanya part 2 anytime soon.
Yeah. Yeah.
Yes, na kama wewe ni mpya kwenye channel yetu usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili usiweze kumiss episode inayofuata. Itakuwa very exciting episode. Lakini pia kitu kingine ni kwamba usisahau kucomment umejifunza nini kwenye episode hii, sababu wewe ndio mtu ambaye unafanya tunafanya tunachokifanya hapa, na tunakuahidi kuletea episode nyingi sana kutoka kwa watu ambao wana real experience ya biashara, watu ambao wanaweza kushare vitu ambavyo vinaweza kuimpact millions. And see you in the next episode. Usipange kukosa.